Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize ni kwamba rasmi ameamua aachie ile album. Ni jambo ambalo watu wengi sana bwana walikuwa wanahoji, watu wengi sana walikuwa wana complain huko mitandaoni kwamba bwana, imekuwaje Konde tokea alivyotangaza uzinduzi wa album yake ya mziki wa mama ambayo inafahamika kwa jina la MS the Album, yani Mama Samia, ambayo ilitoka mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mpaka siku ya juzi hivi ilikuwa bado haipo katika digital platform yoyote, yani huko mitandaoni haikuwepo. Watu wakawa wanahoji kwamba mbona imekuwaje, mbona mambo hayaeleweki, hatujaona hii album haijatoka na nini. Watu walikuwa wanataka waanze kustream, watu walitaka waanze kusikiliza hizo nyimbo kupitia streaming platform pamoja na YouTube, lakini haikuwa hivyo. Sasa finally Harmonize bwana amekuja kuiachia albamu hiyo, na sasa hivi tayari albamu hiyo bwana inapatikana katika mitandao ya kijamii, almost mitandao yote. Maana ye mwenyewe pia alitangaza siku ya jana, aliweka wazi kwamba mziki wa mama aliahidi kwamba ataachia usiku wa kuamkia leo saa 6 usiku. Akamtagi pale Mama Samia, akamtagi pale Dr. Mwinyi pamoja na watu wengine. Umeona eh? Alafu akaandika pale kwamba milele Tanzania, Tanzania milele daima. Harmonize aliandika hivyo. Umeona bwana? Alafu akaandika pale Karume and Nyerere. So hivyo ndio mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize bwana aliahidi kwamba ataachia albamu hiyo, na of course kweli ameiachia, na watu wengi sana baada ya kuona kwamba Konde ametangaza kuachia albamu hiyo, watu walikuwa wameshaanza kukaa mkao wa kula, watu walikuwa wameshaanza kuwa tayari kabisa kwa mapokezi ya albamu hiyo ya mziki wa mama, kwa sababu ni albamu ambayo imevunja record baada ya Harmonize kumwalika Mheshimiwa Rais na akaatendi katika sherehe hiyo. Ni jambo ambalo kiukweli sio la kawaida, halijawahi kutokea hapo zamani. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna watu hapa wamekuja wamecomment, Stan Bakora amecomment hapa, lete vitu mzee. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kama nitasikiliza nadhani nitaenjoy, ngoma zitakuwa kali. Kwa sababu bwana, being Harmonize fan is very hard. Ameandika hivyo. Kwa mdogo bwana, msanii wa kwanza Tanzania kusample wimbo wa taifa. Ya, humo ndani katika hii album bwana ina ngoma 10. Katika update ambayo iliyopita nilikutajia list ya ngoma hizo zote 10, lakini kuna ngoma moja ina biti fulani hivi kama la wimbo wa taifa. Kwa hiyo kuna wadau wanakuambia kwamba Harmonize, kuna wadau wameshasikiliza baadhi ya nyimbo katika albamu hiyo na wameweka wazi kwamba Harmonize ndio msanii wa kwanza kabisa kusample wimbo wa taifa. Okay, kwa mtu mwingine kama bwana, hii level Mondi hatofikia kamwe, anaitwa Mohamed Malisa ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, heli nisikilize maharage yakichemka. Kuna mtu anaitwa Juliet anasema kwamba bwana baba, hakuna chawa kama wewe hapa Tanzania. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, haya ni mapenzi makubwa sana umeyaonyesha kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali nzima, big up sana kwako. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba ila Harmonize. Kwa mtu anasema kwamba bwana, alafu unataka uende kimataifa kaka. Kwa mtu anasema kwamba bwana Konde tunakusikilizia, ngoja tuione hiyo ngoma. Kwa mtu anasema kwamba baba kaka umekuwa mtoto wa Komba. Haya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa of course album bwana imeshaachiwa katika platform zote, na Harmonize ametilia msisitizo swala hilo, ameandika kabisa hapo, ameweka na linki kwamba MS the album tayari ipo available on all digital platforms. Akaweka na screenshot kwamba nyimbo hizo zinapatikana kupitia Boomplay sasa hivi, zinapatikana kupitia YouTube bwana, lakini pia vile vile zinapatikana kupitia Apple Music, zinapatikana kupitia Audiomack, umeona eh? Yani platform zote jamaa ameshapandisha hizo ngoma za mziki wa Mama Samia, mziki wa Samia, MS the album. Umeona bwana, so hivyo ndio mambo yalivyo, na wadau pia wamekuja kusupport kuhusiana na swala hilo bwana. Comment ni nyingi tu hapa za kutosha. Kuna mtu mwingine hapa ameandika, huyu hapa anaitwa Jambo FM ameandika kwamba hapa kwamba moja kati ya rekodi alizoweka Harmonize kwenye uzinduzi wa album yake ni kuperform ngoma ya Disconnect kwa mara ya kwanza mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Of course, siku ile kweli aliperform mpaka nyimbo yake mpya kabisa ambayo ameifanya na Marioo ambayo inafahamika kwa jina la Disconnect mbele ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni unique sana. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba kuna watu hapa wamekuja wameuliza, kuna page hapa zimekuja kuripoti kwamba je, umeshasikiliza album ya Harmonize?
mpya ya mziki wa mama sasa hivi inapatikana katika platform zote bwana, na umeipa asilimia ngapi? Kwa hiyo wadau hapa wamekuja kuulizwa kwamba wanaizungumziaje albamu hiyo. Haya, kuna mtu hapa amesema kwamba hadi kuingia kwenye comment section haya, kwa mtu bwana ni kitu kizuri sana, kimeenda mjini, ngoja tukipe muda. Kwa sababu bwana huku mtaani hatujasikia hizo ngoma bado, ngoja tuzipe time. Kuna mtu anasema bwana wanasikiliza watu wa CCM, sisi wengine haituhusu. Kwa mtu anasema bwana hatufocus sana na mambo ya vyama kiukweli sasa hivi. Kwa mtu amesema kwamba bwana huo muda kidogo sijapata, lakini nikipata nitasikiliza. Kwa mtu anasema bwana nyimbo za CCM kaka atasikiliza nani? Hayo ni maoni kutokana na issue ya Harmonize ku release hiyo album tayari mpaka sasa hivi. So tumepita pia katika page ya Harmonize mwenyewe huko YouTube, tumetazama kuona kwamba je, kweli album hii bwana tayari iko uploaded, yani imeshapandishwa hewani. Of course tumekutana nayo na ngoma zinafanya vizuri tu, views wanaenda zikiwa zina siku moja bwana katika album yote. Kwa mfano kama hizi zote ni ngoma ambazo zina siku moja moja, sawa. Kwa mfano kama kuna nyimbo hapa inaitwa Tunatamba Naye ina views 18,000. Kuna nyimbo inaitwa Samia Tena ina views 45,000. Umeona bwana? Kwa kuna ngoma zinaenda. Samia Tena ina views 45,000. Kuna hii hapa inaitwa Tanzania ina views 40,000. Kuna ngoma inaitwa Tovushe ina views 23,000. Kuna ngoma inaitwa Anatekeleza ina views 12,000. Kuna ngoma inaitwa Kazi Iendelee ina views 13,000. Kuna ngoma inaitwa Mama Anajenga ina views 13,000. Kuna ngoma inaitwa Mama Teacher ina views 20,000 na kuna ngoma inaitwa Wanajisumbua ina views 19,000. So ngoma hizi zote zimeachiwa kwa pamoja ndani ya muda mfupi sana, ndani ya masaa 24 tu. Hivyo ndivyo ambavyo the way ambavyo zimeperform katika ukurasa wa Harmonize wa YouTube. Umeona bwana? So of course zimeachiwa pia Audiomack, yani kila platform unayoingia obviously sasa hivi utakutana na track zote ambazo watu walikuwa wanazisubiria kwa hamu kutoka kwa Harmonize katika albamu yake hiyo mpya kabisa ya mziki wa mama. So ukiwa kama mdau, kama umepata nafasi ya kusikiliza ngoma hizo, tuwekee pia maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unazidi kuwa karibu na channel yetu, kwa sababu ili usiwe unapitwa na update zote, make sure uko karibu nasi, utakuwa unapata update on time. So make sure unakuwa karibu nasi, weka maoni yako hapo chini na hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.